Ndo tukaenda kwao, yeye akapata ile kwa taabu moja, tukaenda kwenye penati, mwishowe tukatoka sisi. Kwa hiyo ina maana kumfunga moja sio mtoto, hamna timu inaweza kumfunga Wydad. Hawa ni mabingwa. Simba siku zote tunacheza na mabingwa, ndio maana unaona timu zote zinazocheza na Simba kwenye mashindano haya lazima acheze fainali, lazima. Ukitaka kujua, Kaizer Chiefs alitutoa robo fainali, alicheza fainali, lakini ukimwangalia Al Ahly tulikuwa naye pamoja, alichukua makombe misimu yote miwili. Kwa hiyo ina maana siku zote inapokuwa timu inayocheza na Simba basi ikamtoa Simba, basi hiyo timu lazima ifike fainali. Kwa hiyo kama ataweza kututoa basi atafika fainali, kwamba huyo ni mkubwa mwenzetu. Na sisi tulikuwa tunasikia fahari sana kucheza na kama hawa, alafu unakuja unamwadabisha hapa, unamfunga, anaondoka zake akiwa anachukia. Kwa hiyo hii ndio Simba, wanakaa wanajiuliza hapa kwa Mkapa kuna nini? Lakini siri ya kwa Mkapa wana Simba tulienda kuipokea timu yetu kwa Mkapa, na Mkapa, hayati Mkapa alikuwa anatokea safari yake, akaona umati umejaa, akajiuliza wamekuja kunipokea mie? Wakaja hapana, hawa wamekuja kupokea wachezaji wao wa Simba. Mpira unapendwa hivi, ndo akatujengea uwanja. Kwa hiyo haya tunayoyafanya ndo tunaipa thamani Mkapa alotufanyia.
Je, mwalimu alichelewa kufanya mabadiliko? Pengine mabadiliko yangewahi, ubora mbele ungeongezeka sana.
Mabadiliko ni ufundi wa kocha. Mpira ni sanaa na kocha lazima awe na utaalamu wake, ameangalia. Unajua kila mchezaji ana position yake katika mfumo wake, anajua huyu anafiti, huyu anakosea wapi. Kwa hiyo unachoona kile kikosi alichokianzisha ndo labda kinaweza kugeni kwenye mfumo wake. Kwa hiyo ina maana mwalimu sisi hatutaki kumuingilia kwa sababu yeye ndio fundi, ndio maana tumemwachia. Unaona katupa matokeo. Hamna mwana Simba leo anayeondoka kanuna. Tunaondoka hapa tumefurahia. Wengi mlisema kabla bado, mkasema yule Raja kwao kule kwenye ligi yuko chini. Nyie tukumbushane tu hapa, nyie kwenye ligi kule yuko chini, huyu Wydad ndo yuko juu, mkali balaa. Lakini kaja hapa pumzi ya moto imemwelemea, wachezaji wamefanya kazi kubwa, wamecheza kwa heshima, tumewaheshimu kwa kuwapima tu tuna wako vipi. Kwa hiyo tunaenda kwao, tunaamini kwao uwanja utakuwa mzuri. Leo biriani, mpira wetu si kama unavyojua, unaona tunacheza mpira sapeda. Mpira sapeda ni wa Amos Makalla, safisha pendezesha Dar es Salaam, piga pasi nyingi na nini na nini. Mvua ikatufanya tupige pasi sio nyingi sana, lakini tuna hakika kabisa tunapoenda kwao tutakuwa kama hakuna mvua, basi biriani itatembea. Umemwona Sako yule kaingia kipindi cha pili kuja kuonwa, je kule atafanya vizuri? Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba ni mzuri. Kazi kubwa ilikuwa kwa Muzamiru Yasini kama kawaida yake, pamoja Kanuti leo hakuwa mchezoni vizuri kwa sababu kutoka kwenye majeraha, lakini kila kitu kimeenda sawa. Wakubwa wenzetu tumecheza na tumewafunga.
Baleke mabao 4 mpaka sasa kwenye Champions League. Pengine huyu ndio wanasema muokozi wenu kwa sasa kwenye klabu ya Simba.
Ni striker, kazi yake ni kufunga. Baleke kasajiliwa pale ni kufunga tu. Kwa hiyo anavofunga na sisi tunafurahi. Achilia aliyokosa yeye mwenyewe anajilaumu, lakini kufunga hiyo. Lakini Simba tuna mfumo wa kufunga kila mchezaji. Kwa hiyo unamuona kabisa hata Chama unamuona anafunga, lakini ukimwangalia Sako anafunga wakati mwingine. Kwa hiyo sisi hatuna mchezaji mmoja tu kama wenzetu awe anafunga huyo huyo, sisi hapana. Hao wakae hivyo, ndio maana wako kule chini kabisa kwenye ndondoo peka. Huku kwenye klabu bingwa watu wachie sisi, kwa sababu sisi ndo haya mashindano yetu. Kila miaka unatuona tunacheza. Kwa hiyo ina maana wale wanaoona sisi tuko nafasi ya 9 kwenye mashindano ya klabu bingwa kwenye timu bora, basi hii sasa ndo itawafanya kujua kwamba sisi kweli tuliswi kuwa nafasi ya 9. Umeona? Unaona Simba ni kubwa sana. Simba ina mashabiki wengi mpaka Ulaya. Nimeona juzi mtu anasema wana mshabiki wao katoka China. Ukiangalia kabisa Dubai unamuona Hussein Shehani Hussein Al-Sagaf, lakini ukija zako Canada unamuona ndugu yangu Francis Big Boss saizi anafurahi kwa magoli haya, goli hili tulilopata. Pamoja wewe unaliona kidogo, kwetu sie wana Simba kubwa, tumewaheshimu na tutaenda kwao. Lakini ukija Uingereza unampata Mohamed na Ushina, umeona? Lakini kila sehemu ukija Belgium unampata dada Fauzia. Kwa hiyo Simba ina watu wengi kabisa, tunawashukuru wote kwa dua zao, wameomba basi tumepata matokeo, lakini tutaendeleza dua ili mradi tukambidue kule awe kibirubiru.
Namba moja, namba mbili, namba mbili, namba tatu, namba tatu. Lakini Ali Salim mpaka sasa katika mechi hizi ambazo amecheza so far ameweza kuthibitisha ubora aliokuwa nao na kuweza kukidhi mahitaji ya mechi za kimataifa.
Kesho kombe la shirikisho la CAF, Yanga atakuwa ugenini dhidi ya Rivers United huku akikumbuka mechi ya mwisho alivyokutana alitolewa. Unaizungumzia je mechi?
Of course na wao pia Yanga wanatakiwa kujipanga. Naamini mwalimu atakuwa ameshafanya analysis ya kuweza kuwajua Rivers United strength na weakness walizonazo ili kuweza kutumia ile opportunity kuweza kuvuka, kwa sababu lengo ya mechi hizi za robo finali huwa ni kuvuka. Yani sio kushinda, sio goli 9 goli, ndio ukifunga magoli mengi yana faida, lakini lengo huwa ni kuvuka kuingia hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa Yanga advantage walionayo ni hiyo, kuanza kucheza away then atakuja kumalizia nyumbani, lakini naamini mwalimu atakuwa ameshaitumia. Kwa mfano mechi ile ya Simba na Yanga waliocheza ile waliopoteza, aina ya makosa ambayo yalitokea kwenye safu ya ulinzi kipindi cha kwanza, naamini mwalimu atakuwa ameshayafanyia kazi kwa ajili ya kwenda kurekebisha, kwa sababu wale Rivers lazima watakuwa wameangalia trend ya mechi na kuangalia strength na weakness ili wazitumie. Kwa hiyo naamini kocha wa Yanga atakuwa kasharekebisha hayo mapungufu kwa ajili ya kuweza kuyatumia kwenye mechi hiyo ya away dhidi ya Rivers.
Tumeona kwamba Yanga wamekuwa na shida pia ya mipira ambayo ya kutenga. Mara nyingi tuliona ile mechi ya Monastir magoli mawili yote walifunga kwa mpira tofauti. Yes, unafikiri kwamba kocha atakuwa ameyafanyia kazi kwa kiasi gani?
Ndio maana kocha lazima huwa ana deal na statistics. Kocha yoyote, kocha wa Simba, kocha wa Yanga, ukimuuliza hapa sasa hivi kichwani umefungwa magoli mangapi katika mechi labda 10, atakwambia idadi ya magoli yaliyofungwa, umefungwa magoli ya namna gani, nimefungwa labda ya set pieces au nimefungwa header, nimefungwa ya fouls, nimefungwa nini. Kwa hiyo hizo statistics ndio huwa zinatumika kwa ajili ya kutengeneza program ya mazoezi. Kwa hiyo kwa muda aliyokuwa nao, naamini kocha atakuwa ameshafanyia mazoezi hiyo na ameshafanyia practice hayo mapungufu ambayo yameshaonekana, kwa sababu hata kwenye mechi ni kweli umetaja magoli ambayo yamekuwa yakifungwa kwa set pieces na aerial ball, mipira ya juu, ni moja kati ya maeneo ambayo yameshathibitika kuwa na mapungufu na lazima wapinzani huwa wanaangalia magoli ambayo walifungwa. Unajua siku hizi teknolojia, zamani ilikuwa wakati tunacheza unapata tabu kutafuta, unacheza wakati na Villa Sports Club Villa Uganda. Yaani kupata magoli ya Villa aliyofungwa labda mechi 5 ilikuwa ni vigumu sana, lakini kwa sasa hivi ukitaka magoli ya Rivers waliofunga katika mechi 5 unayapata kwenye mitandao, kwa sababu mechi zote siku hizi zinarekodiwa. Kwa hiyo ni rahisi sana kocha kuweza kujua kila kitu. Kwa hiyo by the time unapanga program ya mazoezi unakuwa umeshaona mpinzani wako strength yake na weakness yake na kujua wachezaji mmoja mmoja wa timu pinzani. Kwa hiyo kwa kocha wa Yanga naamini hayo mapungufu lazima atakuwa ameshafanyia kazi katika siku hizi za mazoezi ambazo amekuwa akifanya.
Asante sana.
Asante sana.
Matokeo mazuri mazuri sana hakuwahi kutokea kwa kipindi kirefu, kwa sababu kumfunga bingwa mtetezi si kazi ndogo brother. Wydad Casablanca ndio bingwa mtetezi Afrika nzima. Wydad Casablanca ni klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika ukiachia Al Ahly. Unakuja Wydad Casablanca. Unapomfunga Wydad Casablanca, mwana Simba Sports, mwanachama, mshabiki, tembea kifua mbele. Leo Afrika imesimama kwa kuangalia bingwa mtetezi nini anafanya, lakini matokeo, majibu aliyopata Simba Sports ameendeleza uwamba wake katika mabingwa katika bara la Afrika. Nimesema mwaka